Eneo la Kiatineni, Mitaboni, shambani mwa Peter Chalo, ambako kando na kukuza miche anaendeleza kilimo cha tunda la karakara au passion fruit. Anaeleza mmea huu una aina nyingi na iwapo mkulima ataendeleza kilimo biashara akuze aina ya zambarau au purple passion.
Ukiangalia kama seedling kama hii, hii ni bitter yellow. Bitter yellow passion huwa iko very vibrant, huwa inakuwa haraka sana, huwa iko resistant kwa magonjwa. Lakini ukipanda purple ikiwa si grafted, huwa lifespan yake tu ni season 2 na huwa haikai sana kwa shamba, inakaa tu season 2, sio resistant kwa magonjwa. So ndio to attain resistance na fast maturity ya purple passion, huwa tunachukua hii bitter yellow, then unakata scion ya purple kwenye mti tayari wa purple wenye umepanda. So mche kama huu nimesha graft already, unaona umeshashika vizuri. Hii ile iko chini hapa below this joint ni bitter yellow na hii ingine ni purple sasa. So hii purple itakuwa vibrant just like the bitter yellow vile huwa inakuwa. Unajua mti mmoja wa bitter yellow unaweza funika tu mti mzima ama inaweza kutambaa hata about 10 meters. So ukisha graft hii tu itachukua hizo qualities na maintain standards za purple. So hivyo ndivyo huwa tunafanya kufikia hiyo standard, huwa tunakuza mche. Tukisha kuweka kwa nursery, tuna transplant kwa karatasi, inachukua 1 month kwa nursery. Alafu ukishaweka kwa karatasi inachukua 2 months, then una graft. Ukisha graft within 3 weeks huwa imeshika hivi. Then after 3 weeks unaweza kuipeleka kwa shamba ukapande. Then after another 1 month unafungua tu karatasi. Mche yako inaanza kukua. In 6 months time itakuwa imeanza kuproduce matunda yake.
Mkulima anashauriwa kuupanda kwa utaratibu ili kumzawadi kwa mazao unapozaa.
Huwa tunaweka miti kwa passion yoyote. Hii inasaidia kuitrain ndio ukiachilia ianguke chini haitazaa vizuri, lakini wakati umeweka kwenye miti ama waya, mara nyingi tunapendekeza mtu aweke waya ile barbed, ndio ikishika matunda yataanza kuwa yanazaa yakianguka tu, na pia utaweza kuipiga dawa vizuri.
Mmea huu una changamoto zake, lakini Chalo anashauri mkulima amakinike.
Kama hii passion, kuna magonjwa ya baridi, tuko na pests zile zinaikula sana, zinaitwa fruit flies, huwa zinashika sana, na pia kuna wadudu wengine kama white flies, thrips huwa zinashika hizi matunda, lakini kuna madawa yenye nimeelezea, huwa unapiga madawa control those diseases na pests.
Katika shamba hili anavuna siaba akiwa bado hatimizi hitaji lake sokoni, huku akiuza kilo kati ya shilingi 80 na shilingi 120.
Wanunuzi wa matunda ya purple passion nimekuambia ndio iko na market sana. Huwa wananunua between a kg between 80 to 120 shillings. So kama uko na mimea mingi kuna watu wale huwa wananunua. Yeah, na ina range between 80 shillings to 120 per kg. Hata kuna wengine wanapeleka 120. Iko na demand sana. Sababu ikiwa purple huwa haiharibiki haraka. Huwa juice yake ni tamu na pia ukigraft huwa iko na maji mengi.
Mkulima huyu anaeleza mkulima aanzapo anahadi muda wa zaidi ya miaka 2 kuvuna.
Hii tulifanya grafting mwezi wa 3 last year 2020. Kwa hivyo mpaka sasa ina mwaka mmoja na miezi 3. Na hapa ndipo huwa natoa scion zangu nikienda kugraft kwa sababu tayari iko grafted.
Ukuzaji miche hujafaidi tu Chalo bali hata na majirani, kwani huu ukiwa mwaka wa 6, Chalo ana washauri wanaotaka kuzamia kilimo hiki kuwa bidii na utendakazi ni muhimu. Quinton Musyoka, Undugu TV.